Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, I hope uko poa na unaendelea kuenjoy zawadi ya uhai. Nikukaribishe katika dakika za jioni kabisa za kile kilichotokea leo bungeni. E bwana, kilichotokea bungeni leo ni aibu tupu. Katika kikao cha bunge kilichokaa leo jijini Dodoma, kuna hii ambayo ndiyo imetia fora nchi nzima. Aisee, ni baraa tupu. Yako mengi yamejadiliwa kikaoni bungeni Dodoma siku ya leo, lakini sisi tukaona tudiri na hii ambayo ndiyo tunaileta kwako mfuatiliaji wetu. Nikuombe tu nipe ushirikiano wa kutosha kwenye kulikamilisha jambo hili mtazamaji wangu. E bwana, niseme tu bungeni Dodoma kumewaka moto, sio mchezo kabisa. Mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Iringa amekiwasha kweli kweli. Viongozi bungeni wamebaki midomo wazi. Je, wewe unaitazama video hii umesha subscribe na kuwa mwanafamilia wa chaneli hii? Kama hauja subscribe basi jua unapitwa na vitu vingi sana muhimu. Cha kufanya ili usipitwe, hakikisha una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza hapo. Utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote punde zinapokuwa zimejiri. Hawa ni baadhi ya wabunge katika picha hii bungeni wakionyesha kupigwa na butwaa, wengine wakishangaa na wengine wakiangua vicheko vya chini kwa chini, ikiwa ni baada ya mbunge huyo wa viti maalum mwanamama kukiwasha. Mbunge huyo anaitwa Rita Kabati. Sasa upande wa maoni ya wananchi wa Tanzania ndiyo utakuvunja mbavu sana kufuatia alichokisema mbunge huyo mwanamama Rita. Hebu tuanze kwanza na habari kamili kisha tuangukie maoni ya wananchi. Mtazamaji wangu, wakati unatazama video hii utaona baadhi ya picha za viongozi bungeni wakiwa wamepigwa na butwaa, huku wengine wakiangua vicheko vya hatari kufuatia balaa la mbunge huyo Rita. Tazama mpaka mwisho kisha weka maoni yako nawe hapo chini kwenye upande wa komenti. Mbunge Rita ndio huyu unayemuona hapa kwenye picha hizi mtazamaji wangu. Sasa taarifa rasmi iko hivi. Kwanza kwenye frame ya juu kumewekwa ujumbe unaosomeka wabakaji waondolewe uume, wabakaji waondolewe uume. Pili, habari kamili inasema hivi, inasema kama ifuatavyo. Sikiliza kwa umakini mambo aliyoyazungumza mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Iringa, mbunge Rita, ambavyo vimeweza kutikisa nchi na kuwaacha wengi midomo wazi, huku wengi wakivunjwa mbavu na mbunge huyu, ambapo pia tutakwenda moja kwa moja hadi kwenye upande wa maoni tuone kile ambacho wananchi wamekizungumza kufuatia mambo ambayo ameyazungumza mwanamama huyu mbunge huyu wa viti maalum Mama Rita Kabati. Chanzo chetu cha habari hii kinasema rasmi, mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Iringa Rita Kabati amependekeza kuondolewa uume kwa wanaume wanaotiwa hatiani kwa kosa la ubakaji ili kudhibiti vitendo hivyo baada ya hivi karibuni kuibuka na kukithiri kwa vitendo hivyo nchini. Kabati amependekeza hilo bungeni jijini Dodoma leo Septemba 4, 2024 wakati akiuliza swali la nyongeza kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Hili tatizo limekuwa kubwa sana hapa nchini. Mimi naona je, kuna uwezekano labda watolewe uume, maana yake imekuwa ndiyo tatizo kubwa sana. Akijibu swali hilo kwa niaba ya waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa katiba na sheria Jumanne Sagini amekiri kuwa jambo hilo linaudhi, huku akieleza kuwa suala la kukamatwa uume halipo kwenye sheria za nchi. Kama tutafika hatua hiyo ni pale ambapo bunge lako litakuwa limerekebisha sheria ya kuruhusu hicho anachokisema mheshimiwa mbunge. Sasa unaona mheshimiwa mbunge mwanamama Rita Kabati yeye amezungumza na kuonesha kukerwa na wale ambao wanakuwa na kesi za ubakaji na kusema ya kwamba ungetengenezwa utaratibu na kwamba watu hao wawe wanakatwa uume ama wanaondolewa sehemu zao za siri. Sasa katika upande wa maoni hapa nitakusomea maoni kama ifuatavyo. Mwigizaji wa vichekesho nchini Idris Sultani hapa yeye ameweka maoni yake kwa kusema, sasa mniondoe uume nikiwa mdogo wakati akili yangu haijapevuka na kuja kuwa mkubwa, nataka niutumie uume wangu kukuza nchi. Nimebadilika sasa na uume sina. Je, nikibakwa na mwanamke akatwe nini? What if mkigundua miaka miwili baadaye kuwa nimesingiziwa, mtanirudishia uume wangu? Da, usiseme hivyo. Lakini pia mbali na Idris kunaye mwingine hapa anasema sijui nacheka nini, kisha ameweka na emoji za kucheka. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema naunga mkono hoja na wabakaji wa kike washonwe na uzi wa sengenge. He. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa yeye anasema hata wale maafande nao wakatwe tu. Hata wale wa afande nao wakatwe tu. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa yeye anasema mara pap anashangaa kuona mume wake hana uume. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa yeye anasema wanaobaka ni wanaume peke yao. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa yeye anasema waachie kadogo kama ufuto. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, nimejaribu kukusomea baadhi tu ya maoni ya wananchi kufuatia hicho alichokizungumza mbunge mwanamama Rita Kabati leo bungeni. Ukitaka kupata maoni zaidi pitia katika ukurasa wa Millard Ayo, utakuta amechapisha habari hiyo. Pitia pale upande wa maoni utapata maoni mengi zaidi na yatakuvunja mbavu. Mimi sina la ziada.